Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Maulid Ali, mtangazaji wako. Nyuma yangu unaona kuna nini hapo? Kuna bango. Sasa hilo bango linaeleza hivi: kulia kwangu mimi ni Tanga, Moshi, Arusha. Mbele yangu ni Moro, lakini nyuma huko nilipotoka ni Dar es Salaam. Karibu sana katika kipindi cha Africa TV imepita hapa, na ndo nipo hapa maeneo ya Chalinze. Hilo bango lipo Chalinze kati kati. Karibu tujumuike pamoja. Wataalam, mbona mnipi vibe ile? Mambo vipi? Mko poa? Shwari kabisa. Na mmetulia? Mtegoni hapa, mtegoni hapa. Lazima wanase. Si ndio eh?
Dada yako nani yule?
Yupi tena?
Ngoja nimkumbuke kwanza.
Sawa sawa sawa. Sawa.
Ila mwambie na Nkojani anakuja kutuona.
Sawa. Sasa ndugu yangu wewe mkamata hii maiki. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi.
Hamisi.
Yeah.
Sawa bwana Hamisi. Mwenzako hapo wewe mshikie, utakuwa unapita unawashikia hivyo hivyo mic, wewe ajitambulishe.
Kama mfanyakazi wetu au sio?
Unaitwa nani?
Naitwa Omari hapa.
Yap, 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 wenge, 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 wenge.
Hapo.
Kwa majina naitwa Hamza.
Hapo.
Ibrahim. Kwa majina naitwa Selemani Masudi alimaarufu mfalme wa Waha Chalinze.
Mfalme wa Waha.
Wewe shahidi wa Athumani bana.
Hapo.
Oh, Eli, Eli, Eli. Naitwa Eli.
Sawa sawa, tunamaliza na huku kabisa. Tunamaliza na huku.
Cheka na mimi. Unazo nyingi. Usikimbie, maiki inakuja hiyo. Kweli. Kweli. Kweli.
Hapo.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Kwa majina naitwa nani?
Naitwa Abdalla Hassan Mlope.
Sawa. Sasa ndugu zangu, bwana, mimi nina jambo la kujadili na ninyi. Lakini hili ni la kiimani. Shikilia tu hiyo mic. Hili ni la kiimani.
Naam.
Si ndio? Nimetoka kuuliza swali moja kuhusu nisabu. Nimewauliza ndugu zetu lakini sijapata majibu. Nimetoka kuwauliza nisabu ni nini. Karibu, karibu mtaalamu.
Kwanza hapa.
Nimetoka kuwauliza huko nisabu ni kitu gani? Nisabu ni nini? Nisabu. Sijapata jibu huko, nikasema niondoke na ili swali niende nalo sehemu nyingine, pengine naweza nikakutana na mtu ambaye anajua nisabu ni nini. Sasa ndugu yangu uliyeshika mic, naomba umshikie huyu bwana aniambie nisabu ni kitu gani? Ili neno nisabu.
Nisabu. Mimi napofuatilia mpira sabu najuaga ni
Nisabu,
nisabu.
Nisabu. Sio nisabu. Nisabu.
Ningeomba ndugu yangu Selemani Masudi anisaidie maana mimi
Sawa, Selemani Masudi upo wapi? Selemani Masudi.
Hapana, mimi sio mwana saikolojia bwana.
Umeteuliwa.
Sielewi ila kwa sababu sijalimeki nini, kwa sababu mimi sio mwana saikolojia.
Hilo sio neno la wanasaikolojia bwana.
Kwa sababu kwenye vijiwe vyetu hivi sijalisikia neno kama hilo, ndio maana nashindwa kulipatia jibu. Bwana Mrani, nisabu ni neno gani?
Nisabu.
Neno nisabu.
Nisabu ni nini?
Hapana, sijui.
Swala ngumu. Ndio maana umezunguka sana bwana.
Bwana, mimi hapa naomba mnifanikishie bwana, mimi niondoke na jibu. Nawaomba bwana, mimi sitaki kurudi nalo hiyo.
Aonekane, kamuulize kule kule.
Kule kule hawezi kuonekana.
Hata huyu atamuuliza.
Mnaweza hata mkakaa wenyewe hapo mkajadiliana Alafu mimi mkaniletea jibu tu hapa, mimi nasubiri.
kamuulize aje na jibu.
Akapate jibu. Ngoja aende kule akapate jibu.
Kaenda kwa nani?
Kuna mshikaji yuko kule.
Mshikaji yuko kule.
Mtaalamu.
Hataki tu kamera imchukue.
Haujui nisabu ni nini?
Shehe, hamna kweli, siwezi nikakudanganya.
Hili swali ni jepesi.
Ni jepesi ila hatulifahamu.
Ila kwa kuwa unashindwa kulifafanua ndio maana tumepewa
Silifahamu.
Ehe.
muda. Sasa hebu tulitafakari nisabu.
Nisabu. Bwana, umesoma madrasa?
Madrasa aisee, nilikimbia.
Mwekee mic.
Madrasa nilikimbia.
Kwa nini?
Madrasa bwana, kidogo ghaibu ilikuwa haipandi kichwani.
Auhisi kwamba kuikimbia madrasa ndio umelikimbia hilo neno nisabu kulijua?
Nahisi kuwa naweza kuwa nimelikimbia ila sina uhakika.
Unajua watu wa Kigoma wengi sana wamesoma madrasa.
Kweli wamesoma ila si wote, kwa sababu Kigoma kuna watu wengi na kila mtu anafuata kula la kuona ni sahihi. Mimi madrasa nimekimbia.
Kigoma wanasifika kwa ubishi eti kweli?
Hilo ni kweli. Hilo ni kweli.
Mnashikianaga ubishi kwenye treni hiyo.
Kwa sababu hata uki
Unabisha, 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 ukiwa umefika muda wa kula unamwambia ndugu yako, nishikie huu ubishi wangu, mimi naenda kula nitarudi.
Sio kweli. Sio kweli hapo, sio kweli. Maana ukitaka ubishi kwa Muha umefika.
Kwa Muha.
Kwa Muha umefika.
Bwana kasharudi najibu. Hebu mpe mic hapa.
Majibu bwana bado hatoshelezi vizuri.
Wewe umeambiwaje huko?
Niliyoambiwa kule nisabu ni kitu ambacho kinachoshabihiana na wanafamilia,
Yaani kushabihiana vipi?
yani kiimani kwamba ni familia ambayo ipo karibu karibu.
Yaani kama mama mkubwa, mama mdogo, mjomba, shangazi wakikusanyika hivi na kwa nisabu.
Ya. Kwa wao majibu walioyatoa.
Aliyetoa majibu hayo anaitwa nani?
Aliyetoa majibu hayo anaitwa Sheikh Isa.
Sheikh Isa. Yeye hataki kuja huku.
Yeye huko hamna.
Alikuwepo hapa na kaenda kule.
Umemwambia nisabu au umemwambia nasaba?
Nisabu.
Nisabu.
Nisabu wewe.
Sasa nikwambie tunafanyaje sasa ili tupate majibu? Tunafanyaje?
Tusaidie wewe ili tuelimikiwe sasa.
Sasa mi ndo nazurura kutaka kujua pia. Amna, ningekuwa najua mimi sasa mpaka muda huu niwepo barabarani.
Eti mpaka muda huu nipo barabarani.
Huyo mwalimu wa hivyo ni mwalimu eti ambaye anauliza huku jibu analijua, si ni mwalimu huyo? Mimi sio mwalimu.
Ila ni lazima mwalimu amsahihishe mwanafunzi baada ya kuwa ameona amepata au amekosea. Kwa sababu mwalimu anapouliza swali, mwanafunzi anajibu. Na mwanafunzi akishajibu ni lazima mwalimu amwambie hapa umepatia au hapa umekosea. Kwa hiyo kama mwalimu tunaomba utuelimishe.
Kwa hiyo mimi sio kwamba najua. Ningekuwa najua mimi nisingekuja mpaka huko kuja kuuliza hilo.
Sasa
Nimetoka huko nilipotoka mpaka hapa kwa sababu nataka kujua. Kwa hiyo nikapewa, bwana, tutafutie ili neno nisabu ili tujue maana yake ni nini. Yaani ukisema hivi nisabu watu wanaelewa nini?
Huyu hapa akatuletea jibu sawa, lakini hutaki kuamini, na wewe unasema kwamba majibu aliyokuletea sio sahihi, na wewe bado hujaelewa jibu na maana ya nisabu ni nini. Na
Mimi nimekwambia jibu sio sahihi.
Bado hujasema.
Sijasema hivyo mimi.
Yeah.
Nimemwambia hivi.
Aliyenijibu, aliyetoa jibu.
Yaani nilitaka ili aje atufafanulie.
Aje atufafanulie.
Umeelewa?
Na wale kule ndo mashehe wamesoma sana. Wamesoma Qurani wale kule wale wamekaa kule.
Wako wapi? Sasa muwaite hapa waje.
Wamekataa.
Hapa hawataki kufika hapa.
Unajua sisi wabongo tuko hivi kwamba jambo kama hili yeye kwake huenda anahisi yani alimvutii, si unajua? Alafu kuna ule uoga, yani ule ushamba fulani hivi. Sawa. Sasa kwa mimi ninachokiona mzee baba, ugali umetutengea wa moto. Ugali wa moto. Sasa hapa da. Angalia swali jingine jepesi jepesi bwana, tusizalilike bwana ndugu yangu. Bwana mafundi.
Kama unaijua kwa lugha ya Kiarabu unaweza ukaijibu kwa Kiarabu.
Sasa mimi nauliza kile ambacho sikijui. Umeelewa? Ili nikijue.
Hauna swali jingine au unalo hilo hilo tu?
Mimi nalo hilo tu.
Unalo hilo tu?
Yaani kutwa nzima swali ni hilo hilo moja tu basi.
Hilo hilo moja nahangaika nalo.
Si pasua kichwa hiyo.
Sasa kama linahusiana na swala msikitini, sema inakuwa sio vizuri kwenda kuuliza pale kwenye mashehe pale.
Hiyo nisabu ni lugha ya Kiarabu au lugha gani?
Hilo ni neno la Kiislamu, la kidini.
Maana nisani ni kuwatendea wazazi wema. Nisani kuwatendea hao watu wema.
Kwa hiyo sasa tumepata majibu mawili. Huyu kasema nisabu ni ule ujamaa, ni undugu, na huyu anasema ni kuwatendea watu.
Nisani, yani nisani kuwatendea watu wema.
Nisani gari.
Kwa Kiarabu. Kwa Kiarabu.
Wanachanganya mimi mjua huyu.
Hakuchanganyi.
Kwa Kiarabu kuwatendea watu wema nisani, yani wema.
Huyu anaweza kawa anajua huyu. Ndugu yetu, mambo vipi bwana?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari ndugu yangu.
Bwana, hapa bora umekuja utukomboe bwana.
Ndio.
Utukomboe ulibutue likombolela. Ndio yeye. Anaweza akamwachia ndugu yake ubishi.
Nipeni nafasi kwanza nikae.
Sasa ndugu yangu, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles.
Au Ndelema.
Ndelema. Bwana, ushawahi kulisikia neno nisabu?
Nisabu.
Nisabu, sio sabu, nisabu. Sabu uwanjani moja kwa moja, mtu anasubiri kuingia akabadilishe matokeo.
Hebu lipiti kidogo. Lipiti kidogo.
Nisabu.
Misabu.
Ni sio mi.
Nisabu. Aisee.
Waha, waha.
Hebu unaweza kufafanua hilo jambo? Swali. Maana kwangu ni ngumu kwa kweli, sijawahi kulisikia.
Ndugu yangu hapa.
Naitwa Simon.
Simon.
Ndio.
Unaweza ukawa na jibu lakini.
Kuhusu nisabu. Asa kwanza neno lenyewe ndo mara ya kwanza mimi nalisikia.
Tangu uzaliwe.
Tangu nizaliwe. Mimi ni Muha, kwa maneno ya Kiswahili Swahili.
Mmejaa hapa.
Aise.
Kweli.
Oh, wewe ni na nanili nini?
Chalinze mmeinunua.
Hii ni Kigoma ndogo. Kigoma ndogo.
Da. Sasa mimi jibu napataje mimi?
Ungejaribu kwa wale kule ambao ni wenyeji wenyeji.
Hilo wewe unafikiri hilo linaita wenyeji?
Halina wenyeji.
Hilo halina wenyeji.
Halina wenyeji.
Ni kulijua tu, yoyote anaweza kawa analijua.
Kwa hilo unaweza kukuta ukipitia kwa mtu aliyopita madrasa ukalipata jibu haraka.
Nikupe dakika ngapi? Dakika 5 nyingi. Mimi nakupa dakika 3.
Dakika 3.
Ndio maana yake.
Nenda tutakunywa kahawa yote hiyo.
Sababu mimi nataka jibu.
Weka hapa kahawa.
Mimi ninachotaka ni jibu, yani ikipatikana. Da. Hili swala limekuwa zito. Kwa ndugu zangu hamjapita pita madrasa.
Labda maana kuna
Waliopita
Kumbe kuna shehe pale nyuma. Bwana, ngoja nimfuate bwana. Da, tukae wote hapa shehe wangu. Salamu alaikum.
Alaikum salaam, habari yako?
Safi kabisa ndugu yangu, uko poa?
Niko fresh, za kwako?
Salama kabisa bwana. Naona umetulia bwana.
Nimetulia hapa.
Unaitwa nani shehe wangu?
Naitwa Rashidi.
Sheikh Rashid.
Yeah.
Sasa hapa kwa ndugu zangu nimetoka kuwauliza swali, nisabu ni nini? Wao wote hapa hawajanipatia majibu. Wamesema iko kitu ni kigumu. Wao ndo kwanza wamelisikia kutoka kwenye kinywa changu tangu wazaliwe. Ndo kwanza wamelisikia kwangu hilo neno nisabu. Unaweza ukatusaidia?
Nisabu. Halo sijui maana yake nini.
Haujui pia?
Sifahamu.
Da. Sasa mimi nitapata wapi hili neno maana yake? Mimi nitapata wapi?
Neno hilo utalipata ukiulizia waliosoma, wanaojua watakuambia, lakini kwa mimi hapa sijui. Kwa hiyo nikisema niongee nitakuwa naongea uongo.
Sawa. Sawa. Da, bado sijapata. Bado jibu sijalipata. Yule bwana ameenda kuuliza wapi?
Huyo magumashi.
Yule ameudanganya umma wa Mtume.
Paki uje. Tunaomba paki uje. Dakika moja. Dakika moja.
Yule ametukimbia yule.
Tukimbia bwana Mau.
Sasa tunafanyaje? Ili tupate jibu tunafanyaje?
Mimi sitaki kuondoka bila jibu.
Hapo
Ni pagumu baba.
wewe kama mwalimu ungetufafanulia, kwa sababu hata sisi tunapopata jambo kama hilo au swali kama hilo tunatamani tulifahamu, na tunapopita siku nyingine tujue kwamba nisabu maana yake ni kitu fulani. Sasa inatakiwa tupate kwako utusaidie, au walimu wako pale watusaidie. Inshallah tunaweza kama
Pia na sisi tuna maswali jamani.
Yepi hayo?
Swali langu linatokana na kufurahia uwepo wako. Kwa hiyo nitakuwa sina raha nisipokuuliza swali hili.
Ndio. Sawa.
Umevaa t-shirt imekupendeza sana sana, lakini nyuma kuna maandishi.
Nashukuru. Asante.
Mimi nilitaka nijue tu kuwa unatambua hayo maandishi kuna yana tarakimu ngapi?
Ndio swali hilo.
Ndio swali langu tu, sina zawadi ya kukupa.
Sasa kwa nini unataka unisumbue afu huna zawadi ya kunipa?
Kusumbua kwangu nitaenjoy tu, nitaenjoy kwa sababu kwangu ni bahati sana kukutana na maufundi. Kwa hiyo nataka niamini kwamba ni maufundi kweli ama tunaenjoyana yani hivyo yani. Maana duniani watu wawili wawili weza kopi yake bwana. Hatuwezi jua.
Kwa hiyo kwani wewe umeambiwa maufundi anakuwa anajua vitu ambavyo havioni.
Hapana, ila anataka tu nihakikishe. Ndio maana nikakuuliza swali hilo, kwangu litaniaminisha.
Sasa hilo swali lako mimi naweza nikalijibu, lakini mpaka nipate maana ya nisabu.
Mpaka upate maana ya nisabu.
Nikipata wewe na wewe unapata maana.
Kwa hiyo tunaweza kuchapia, tunaweza kubahatisha.
Jaribu.
Nijaribu.
Unajua hamna kitu kizuri kama kufeli ukiwa umeufanya mtihani. Usifeli kabla hujafanya mtihani.
Sawa.
Nisabu ni nini?
Nisabu.
Kaja mtaalamu hapa. Da, afadhali bwana. Asalamu alaykum.
Afadhali atusaidie bwana.
Shwari.
Atusaidie kwa kweli.
Mzima kabisa.
Poa.
Uko poa?
Kama kawa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Michael.
Michael. Sasa hapa mimi bwana nimetoka kuwauliza ndugu zangu, nisabu ni nini?
Nini?
Nisabu.
Nisabu. Nisabu hapo bado mimi sijaelewa, sifahamu.
Da. Si. Bwana, hili swali limekuwa gumu sana naona.
Mimi nahisi nisabu ni kukutana na mtu ambaye labda hujamtegemea katika maisha.
Yaani ghafla ile.
Yani ile by the way ti maufundi huyo hapa.
Kuruputi ndani.
Nahisi hivyo yani.
Umejaribu vizuri.
Ndio.
Umejaribu. Sasa ndugu zangu bwana, mimi ujue mimi nina zawadi. Zipo zimejaa tele, lakini mimi zawadi sitoi kama mtu hajanipa jibu.
Okay.
Umeona kwa hapa mimi nilitarajia nitatoa zawadi hata kwa mtu mmoja au wawili, lakini imekuwa tofauti. Sijapata jibu la nisabu. Mimi naomba niwajulishe tu, ili siku nyingine akija mtu hapa akiwapiga nalo hilo, mnakuwa mnajua nisabu ni nini, si ndio? Nisabu ni kipimo cha kiwango cha kutoa zaka. Zaka si mnaijua?
Naijua hiyo. Naijua hiyo mao.
Mbona hukuisema?
Sasa umeniwahi, umeniwahi, umeniwahi.
Mbona hakuisema huyu?
Hakika nipe zawadi yangu, umenisemea.
Kashachelewa huyu.
Hajachelewa kweli.
Huyu kashachelewa.
Umo umo.
Nimesema nisabu ni nini?
Umesema nisabu ni kipimo cha kutoa zaka.
Au kiwango. Au kiwango.
Ulilishika vizuri jibu?
Umesema nisabu ni kiwango.
Kipimo cha kiwango.
Kipimo cha kiwango cha kutoa zaka.
Haya. Hilo ndo jibu. Mpenzi mtazamaji, ndugu zangu hapa bwana, nimeona niwape jibu bila wao kunipa mji, kwa sababu si inafahamika mtu mpaka mumpe mji ndio awape jibu, lakini mimi nimewapa jibu bila kunipa mji wala nini, ila sijali, fresh. Mpaka kufika hapa, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Africa TV imepita hapa, na nilikuwa maeneo ya Chalinze round about hapa, si ndio eh? Ehe, wakati ujao basi. Africa TV
Imepita hapa.
Asanteni sana.